Utendaji kazi yake ya county government ya Nairobi haipo, haonekani, haulizi swali. 2017 pia tulichagua senator ambapo baadaye akakuja akakuwa governor wa Nairobi, ya kwamba badala washirikiana na governor kufanya kazi, walikuwa ni sarakasi na governor. Governor anataka kuniua, sijui governor naiba hapa, governor anafanya hivi, lakini kuuliza governor maswali, kwa nini hawa ama kwa nini kazi ama pesa ya wafanyakazi inachelewa, haulizi. So tunakuomba kama utajaliwa uchaguliwe senator wa Nairobi wa nne 2027, ya kwamba ombi letu kama wana Nairobi, tunataka yule mtu ambaye anashirikiana na governor watufanyie kazi pamoja, si wale wanatafuta supremacy ya kwamba mimi ndio kusema, usiponisikia governor, hiyo mswada haitapita katika kwenye senate. So ombi letu ya kwamba tunajua kwamba umekula kitabu, umesoma sheria, umejua jukumu ya seneti, ya kwamba seneti ni kufanya, yeye ni nyapara ya kaunti na si kaunti yake peke yake, lakini kaunti zote 47. Pili, seneta kuna jukumu ambayo ametwikwa ya kwamba seneta ndiye anafaa anaweza kumng'ata governor kwa ofisi, kumtoa naibu rais, na vile vile wanaweza kumtoa president pia kwa kiti, wakishikana na waone kwamba president hafai ama anafanya kazi kinyume na katiba. So pale senate inataka viongozi ambao wanajua sheria, viongozi ambao wanajua ni nini wanafanya. So sisi tunakuomba ya kwamba Mungu akikujalia uchaguliwe kama senator wa Nairobi, tunataka kuona mashinani ya kwamba unatengeneza, unatangamana na washinani. Mimi niliona Edwin Sifuna Eastlands 2022 wakati walikuwa na mheshimiwa marehemu ama hayati Raila Amolo Odinga. Ninamuona kwa TV, ninamsikia kwa redio, lakini yeye kama senator hajawahi jua shida ya wana Nairobi. So tunakuomba ukichaguliwa, tafadhali angalia maisha ya wana Nairobi. Ya mwisho, Mheshimiwa Cecil Miller, ambia party leader wako, kwa sababu naamini ya kwamba atasimama, uambie tumemkaribisha katika kwenye bunge hili. Tunataka kuuliza wagombaji wote maswali, including rais tutamleta, tumuulize maswali ya kwamba tulikupea jukumu, ulifanya hii, hii haukufanya. So hata yeye pia kama kiongozi ambaye anatafuta kiti ya rais wa taifa la Kenya, yeye pia tumemkaribisha hapa, tumuulize maswali, akipewa rais ni nini atafanya. So tunataka kuanza debate. Bunge la Mwananchi ni sehemu ambayo tunapigana, tunafanya debate, tunaelimishana kama na wananchi. So tumekaribishwa hapa, kuwa huru, usiogope na utembee mara na mara nyingine. Jambo langu ya mwisho kama kiongozi wa bunge hili, jinsi unaona hao vijana ya kwamba kuna bunge mahali tulikuwa, na kwa sababu ajenda yetu ni tofauti na ajenda ya wale, wakaona ya kwamba hao wataki kuingia laini. Kuingia laini ya kwamba leo umetuachia 200,000 tutapigana hapa. The end of the day hiyo pesa imekunywa maji. So tulitengeneza proper plan ya kwamba kama kiongozi anataka kuacha maji ni ya maji, kama ni ya maendeleo iwekwe kwa sehemu ya maendeleo, na hapo ndio tulikubaliana hao member ambao unaona hapo. So tunakuomba, najua uko na marafiki kule nje ya kwamba hakuna mahali umeajiriwa, wewe ni mfanyabiashara, ya kwamba unaweza kuinfluence wafanyabiashara ama wale ambao wako na hela watusaidie katika kwenye hizi vikundi zetu, ili badala ya kulia kazi tunaweza kubuni kazi through hizi CBOs, kwa sababu tukiwa na CBO tunaweza nunua Uber ya loan ama tununue cash ama tununue pikipiki ama tufungue biashara. So vitu kama hizo tunataka sisi wenyewe tu kuwa ya kwamba baadaye tukwambie utafutie kazi na kazi ni hakuna, hauwezi kutuajiri yote, lakini ukitutafutia wadhamini watuwekee pesa katika kwenye account ya CBO, kesho ukirudi uliza mjukuu, wewe ni kiongozi wa bunge hili, tulikupea 200,000. Hii 200,000 ambayo tumekupea ni nini umefanya nayo? Na kuambia senator, nimefanya naye hii. Nisipojibu sasa hutanipa tena, kwa sababu sasa mimi si mtu ya maendeleo. So tunakuomba tafadhali tusaidie katika kwenye CBO na marafiki zako, ili hao vijana wapate kuinuka uchumi. So tuweke mkono pamoja, tukaribishe mheshimiwa yetu mtarajiwa wa jiji kuu. Moja, mbili, tatu. Karibu sana mheshimiwa.
Asante.
Karibu sana.
Kuna wengine.
Oh, poa.
Toboa siri.
Sawa. Yes. Bunge power.
Power.
Embakasi power.
Power.
Uko fiti?
Yes.
Yes, hata mimi niko poa kabisa. Mimi naitwa Mila, Cecil Mila Awach. Mimi ni wakili High Court of Kenya. Mimi ni SG wa Roots Party of Kenya. Si ni sawa? Hiyo ni number one, introduction. Kwetu ni Homa Bay County. Hiyo ni number 3. Sawa. Sasa mimi nimesoma hapa University of Nairobi School of Law. Si ni sawa? Na ku grow up, nime grow up Kasarani, mahali inaitwa Hunters. Huko nimeanza life. Naelewa maisha ya mtaa. Na mimi pia ni chairman wa Law Society of Kenya. Huko Coast, mnaelewa? So, Martin, sasa mimi nimefurahi sana kuja Embakasi leo. Na nimekaribishwa na Kimbikimbi, tulikuwa na podcast leo.
Usiku manane.
Yes, so nikakuja podcast, nikapiga podcast from 2 mpaka 3 PM. Tukamaliza, Kimbikimbi akaniambia kuna bunge hapa. Nikamwambia Kimbikimbi kama kuna bunge lazima nifike kwa hiyo bunge. Si nimefika?
Yeah.
Na reason nimefika kwa hiyo bunge ni moja. Mimi mjaniona na Sangwenya hapa. Hamjaniona na magari na magoons. Mimi ni voter, mimi si politician. Mimi ni Mkenya wa kawaida, naelewa shida ya Mkenya wa kawaida. That's why sijakuja hapa na Sangwenya. Mnaelewa? Number one. Number two. Nimekuwa disappointed kidogo. Tumeongea points pregnant kabisa. Points ziko na mimba. Lakini nimesikia pesa watu wana clap haraka haraka pesa. Wacha niwaambie kitu moja. Kenya imeharibiwa na pesa handouts. Siasa nchi hii imeharibiwa na handouts. Na mkiwa meeting kama hii, reason napenda bunge ni moja. Bunge ni mahali watu wanaongea siasa ya ukweli. Bunge ni mahali watu wana roho safi na wanaongea ukweli kwa roho yao bila kukua gagged, bila kuzuiliwa, si ni kweli? So mimi nimekuja hapa juu ya one reason. Hii ni bunge ya pili nimeingia. Nimeenda bunge ya Kibera, nimekaa na wao, leo niko hapa Embakasi East. Na reason Embakasi bunge. Reason napenda bunge ni moja. Niliongea na mjukuu juzi. Nikamuuliza, naonaga videos. Nikamuuliza videos zenu naona mnasimama kila siku. Shida iko wapi? Akaniambia mnasimama juu hamna viti, number one. Number two, hii shamba ni ya county government. Si ni kweli? But ukweli ni kwamba Article 1, we the people, sisi ndio power, si ni kweli?
Yes.
So as much as they belong to the county government, wana hold in trust for us, watu wa Nairobi. Si ni kweli? So mimi leo nimeambiwa mambo ya viti. Next week naleta viti hapa. Hakuna siku yenye bunge itasimama tena hata siku moja. Si ni sawa? Hiyo ni namba ngapi? Number 1. Mimi si politician venye nilisema. Mimi ni Mkenya wa kawaida kama wewe na mimi. I'm a businessman, naamka asubuhi, naenda kazi na hustle narudi nyumbani. Si ni sawa? Mimi sijaiba pesa ya serikali hata siku moja. Lakini next week naleta viti hapa.
Asante sana.
Mtaniambia through the speaker ama president. Mtaniambia nyinyi hizi viti mtakaa chini na bado mnaweza tumia kuhaya kama kuna biashara.
Bunge power!
Sawa?
Mila power! Mila timne! Mila timne! Mila nyone! Mila yombe!
Number 2, umeongelea tent. Nimesikia muongea juu ya tent.
Yes. Yes.
Tent pia mnaweza tumia for hire na bado mtumie kwa hii bunge. Si ni kweli? So mimi kama Mila naenda kukaa chini, naenda kupiga hesabu zangu, but mnaweza nipea because kuna mambo mingi through the leadership ya hii bunge hapa.
Makofi, makofi.
Naenda ku arrange, to arrange hiyo tent ifike hapa Embakasi bunge. Si ni sawa?
Chapter.
Chapter. So hiyo ni number 2. Hiyo mambo ya kiti, mambo ya tent, by next week God willing nitakuwa nimearrange through your leadership, italetwa hapa. Hata kama sitakuja ku launch, kiongozi si lazima kuwe akilaunch kitu.
Ni huyo.
Na hiyo inaharibu siasa ya Kenya.
Thailand.
Unakuja ku launch nini? Ati nini ya kuosha gari, unatumia, unakuja watu 200 na unakuja kusaidia mtu mwenyewe hana kazi. Na mna waste a lot of resources. Mimi sipendi kujifanya, okay? Because mimi natoka familia ya kawaida. Nimefanya bidii nikafika mahali niko. So mimi nataka kila mtu ni muempower, nimuonyeshe that it is possible. You can do it. It does not matter umetoka wapi. Mimi mama yangu ako 76 years. Alikuwa mwalimu wa primary, ameretire sijui nikiwa class 3, but you see Kenya alinipea ni masomo peke yake. Na mimi nimefanya bidii nikafika hapa. Inamaanisha everyone, kila mtu hapa anaweza fika mahali niko. Unaelewa? So mimi nasimama because of one reason. Nasimama kuonyesha vijana ya kwamba we can do it. Mnanielewa?
We can do it. Number two, it is our time. Okay? Tumepiga kura miaka nenda miaka rudi. Tukishapiga kura, the reason sipendi pesa ya kugawanya kwa hizi meeting ni moja. Nikiwapea pesa zangu leo, pesa, pesa, pesa niende. Nikishaingia kwa kiti, hakuna accountability because I bought your vote. Nilikununua, okay? So nikishakupea pesa unaniuliza nini? Naingia nirudishe pesa zangu. That's a fact. So what is Miller saying? Why Roots Party? Very important. Kuna ODM, kuna UDA, big parties. Okay? Mimi na come from a school of thought inasema hivi. Chama sio muhimu, uongozi bora ndio muhimu zaidi. Si kama nakubaliana na mimi?
Nakubaliana.
Because tumekuwa na ODM, tumekuwa na UDA, tumekuwa na DCP. Sasa hivi mnalia shida hapa bunge, si ni kweli? Na Jubilee.
Yeah.
Issue ni moja, chama haisaidii kuleta maendeleo. Kiongozi bora ndiye analeta maendeleo. Na hiyo ni muhimu zaidi, okay? So mimi kama katibu mkuu wa Roots Party, nataka kusema kitu moja. Kama kuna vijana hapa Embakasi wanasikia wametosha mboga, wanaweza simama viti hapa, mimi kama SG nitakupea direct ticket, na hiyo ticket hutalipia hata shilingi moja, na chama itasimama na wewe, si ni sawa? Because lazima tu empower watu wadogo. Number 3, kuna issue ya senator. Senator hana budget, I think unaelewa. Senator ni mshahara wake, si ndio? But kuna MCAs wanakuwa elected kwa different wards. Mistake Kenya iko ni kwamba senator akiwa elected anaona yako special ako pande hii, anawacha governor na MCAs pande ile. Senator lazima afanye kazi na MCAs. Okay? Because kama anafanya oversight, kuna pesa national government, kuna pesa county imecollect kama revenue. Si ni kweli? So MCA anashughulikia pesa yenye governor amecollect kama revenue, licenses, hizi parking fees. Alafu kuna pesa national government inakuja kwa county government. So mimi kama senator kazi yangu ni kuensure that pesa inakuja Nairobi inapanda juu, number one. Number two, ikishafika kwa county government, lazima kama senator ni ensure inatumika vile inafaa. So mnaelewa hiyo story?
Yes.
Hiyo haimaanishi senator hawezi saidia wananchi wa Nairobi. Because number one, kuna mama aliongea hapa akasema kuna a senator and then there's the leadership part of it. Okay? Kuna wawekezaji, kuna investors. Nairobi kuna high commissions, iko na embassies. Si ni kweli?
Yes.
Number two, Nairobi kuna tenda mingi sana. Na ukiona hizi uchafu zote ziko Nairobi, shida ni kwamba governor anapea wadosi kazi ya kuokota takataka. Okay? Sisi tunataka the way same way kuna ugatuzi kwa national government, wafanye ugatuzi wa tenders zikuje kwa different wards na different areas. Kwa mfano, hapa Embakasi, as a senator, naweza kaa chini na governor nimwambie, "Boss, Embakasi iko na young people who are capable, who can"